Bana, karibu tena Ndoto Marekani TV pamoja na Hussein Kubwa. Kama kawaida, leo ni Jumapili na tunavyojua Jumapili ni siku ya kusali. Yaani tumeshatoka kusali hapa, mida yenyewe unaona ya jua hapa, au unaelewaje wewe huko uliko? Asante sana. Mimi nataka nikuambie kitu kimoja kuhusiana na chachi za Marekani na chachi za Kiafrika. Chachi za Kiafrika zina asili au zina uzoefu ule wa kukaa kanisani muda mrefu sana. Yaani mtu unaingia kanisani saa 4, unatoka kanisani saa 8, saa 7, wengine mnafika mpaka saa 9 kama kawaida ya zile system za Afrika tunazikumbuka vizuri. Lakini nakuja niwaambie huo mfumo ni tofauti na baadhi ya makanisa mengi huku Marekani, kwa sababu hawa majamaa wanaheshimu kazi sana kuliko kanisa. Manake mtu anaweza kaingia kanisani saa 2 ukatoka saa 3, au ukaingia saa 3 ukatoka saa 4, ukaingia saa 4 ukatoka saa 5. Nafikiri wao hawana muda wa kupoteza kabisa kanisani. Na ndio maana nakuja nikwambie wewe ambaye umezoea kuingia kanisani huko Afrika na huko Marekani, ukiwa unaingia kwenye hizi kanisa za wazungu lazima uchukue muda mchache kabisa, hakuna muda wa kupoteza. Wao wanaweka kila kitu kinakuwa short, yani wanaweka kila kitu kinakuwa kidogo sana, ili waangalie ni mambo mengine wataenda kuyafanya, kwa sababu huo ndo mfumo wao wa kuishi na hiyo ndo imani yao. Yani imani yao imewaambia wakae kanisani kwa muda mchache sana, tofauti na sisi tunavyojuaga tunakaaga kanisani muda mrefu, mpe mhubiri muda, nyimbo zinakuwa nyingi, yani mnachukua muda wa masaa 4 5 ndani ya kanisa. Lakini hiyo haija stop sisi wa Afrika kufanya mambo yetu, kwa sababu kutokana na huo mfumo wao tumejiundia makanisa yetu wenyewe, tunaingia kanisa zetu ambazo sisi tunazielewa, tunaweka viongozi wetu, wasimamizi na mambo mengine yanaenda kama kawaida. Kwa hiyo Marekani ni nchi ambayo ipo uhuru sana kwa wewe kupractice kila kitu ambacho unakiweza, yani unaweza uka-afford kuchukua sehemu zako za kusali, hakuna mtu atakupangia kwa sababu ni wewe na ni community ile ambayo mmejiundia. Kwa hiyo sisi community za Kiafrika tunajiundia makanisa yetu ambayo inatusaidia kusali kama sisi tulivyozoea kusali toka enzi hizo za zamani kabisa, kipindi hicho ambacho wameleta makanisa, sijui ni wao mfumo wao umekuja kutuharibu, lakini hivyo ndivyo ilivyo na mambo ndivyo yanavyoenda hapa Marekani. Usisahau kusubscribe TV hii ya Ndoto Marekani TV pamoja na mimi hapa. Ndoto yako ni ndoto zetu sisi wote. Kwa hiyo ukinisaidia kusubscribe utaipeleka hii channel mbali na watu wataelewa ni kitu gani tunakifanya hapa Marekani. Sasa wewe unaishi Afrika utafaidi mengi na utaona mengi tunayoyafanya huku, na utakuwa na reality ya mambo ambayo yanapitikana United States of America. Asante.